Akasema nataka ufanye hivyo. Unajua tena Msukuma akiwa na hela akili yake inavyokuwa. Nikafanya hivyo. Dozi moja ilikuwa inauzwa 1,300,000, ni dawa ya kutumia mwezi mmoja na wiki moja. Tukanunua dawa zile, ndugu yangu akatumia. Mimi ndo nilikwenda njia kama unaenda Palm Beach, mkono wa kulia kuna sehemu ya maabara, si ningependa kuitaja jina. Nikalipa shilingi 500,000 na risiti zake mpaka leo ninazo. Lakini nilimshauri kwa kuwa nilikuwa nafanya kwa shindikizo, kwa sababu yeye ana hela sana. Ni rafiki yangu, tena urafiki umeenda mbali mpaka tunaitana ndugu. Akatumia urafiki ule na pesa zile, mimi nikamwambia tunapoteza. Akanambia hapana, fanya tuone. Tukachukua damu yake, tukamwita daktari akachomoa damu. Chupa la kwanza tukaandika namba fulani, chupa la pili tukaandika namba fulani. Nikaenda nikalipa. Nilivyolipa nikapewa risiti, tutatumiwa majibu yetu kwa njia ya email. CD4 ziliongezeka 10, 1,000,000 na laki kadhaa, tukapata CD4 10. Lakini yeye baada ya hapo akaniambia mimi naenda huko huko kwao. Akaenda. Na haya akanieleza yeye. La kwanza nilifanya mimi hapa Tanzania, ili la huku akanieleza yeye. Risiti imekwenda zaidi ya milioni 100. Hakuna kilichopatikana hata kimoja. Akarudi kwa Msigwa, akasema sasa Msigwa kwako stoki. Ninakuonesha namna gani tunavyoshiriki kuleta matumaini mapya kwa baadhi ya ndugu zetu, na kuonesha namna gani tunavyoshiriki kuimarisha nguvu kazi ya taifa letu. Hii ndio kazi ya T.R.Msigwa. Kuna vijana, natumia vijana kwa lugha tu msamiati, lakini watu wangu wa karibu. Mmoja nilimshukuru, alikuwa hataki nikataja na jina lake kutokana nilichokifanya kwake hana cha kufanya. Amepoteza pesa nyingi kweli kweli kwa mistari miwili tu, lakini ukimtizama tabasamu yake, afya yake, huna sababu ya kuamini kama mtu huyu ana mistari miwili. Kila anaposikia anakwenda. Hapa nilipo leo, hapa ninapoishi, 90% ni mkono wake. Na nikamuuliza kwa nini unafanya hivi? Akanambia mimi nina uwezo, nateseka hivi, natafuta jawabu hivi. Wenzangu wasiokuwa na uwezo wanaishi kwenye mazingira gani? Lazima, kwa sababu Mungu katupa, tuhakikishe unasimama vyema kwa faida ya watu. Na hata moja ya sababu ya mimi kwenda katika falme hizo ni kunitunukia zawadi ambayo aliniambia nitakupa baada ya kuona nilichokuwa nacho. Na sikufanya chochote kingine zaidi ya kuondoa ule mstari mmoja na kuacha mstari mmoja. Lakini alihangaika, akaniambia sasa bwana, narudi kwa T.R.Msigwa. Tukaweza kutoa huo mstari. Na hii ndio changamoto, yani ndio tija na faida ya huduma kuliko biashara. Wanakuja watu wengi hapa kabisa hawana chochote. Na Mungu shahidi, si hatuna maana ya kuwadharau au kuwadhalilisha, la. Na hakuna jina tulishawahi kulitoa linaonesha mtu huyu tumemsaidia kitu fulani. Hapana.
So tunaamini ukimstiri mtu na Mungu atakustiri. Hiyo ni moja ya imani yangu. Kwa hiyo nilikuwa nafafanua swali niloulizwa leo na ndugu yangu, rafiki yangu, kijana wangu ambaye amenipokea na maswali hayo. Na yeye ni muumini mkubwa sana wa T.R.Msigwa. Kuna vitu ananiambia mimi sivishavisahau kabisa, lakini yeye ananikumbusha. Kwa jibu lako na jibu la hao ni hilo. Kutaja unachostahiki kutaja, sio kila linalostahiki kutajwa linatakiwa litajwe. Ndiyo maana ikaja historia ya Yusuf. Yusuf alipata ndoto akamwadisia mzazi wake. Mzazi wake akamkataza kuwaambia ndugu zake kwa miaka